Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo leo bwana ni kuhusiana na issue ambayo ameizungumza OSTAZ JUMA na MUSOMA, na leo hapa tuko naye, nataka umsikilize OSTAZ JUMA kwa kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na show ya HARMONIZE Konde Boy. Kama unavyofahamu ni kwamba HARMONIZE bwana anaenda kufanya show kule Canada, na leo tayari ameshafunga safari kuelekea huko Canada, na hii ni moja kati ya show ambazo tunazitarajia kwamba HARMONIZE atafanya miujiza ya hali ya juu, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana fan base kubwa sana katika nchi za watu, na tunafahamu kwamba katika wasanii ambao wanajitahidi kwenye upande wa kukusanya umati akienda nje kufanya show, basi mmojawapo ni HARMONIZE. Kwa hiyo hivi karibuni bwana tutakuletea habari zaidi kuhusiana na show hiyo ya HARMONIZE ambayo ameenda kuifanya huko Canada. Result zitakuwa vipi, kama watu watajaa au la, full detail tutakuletea hapa hapa. Kwa hiyo ni usiku wa leo HARMONIZE ana perform huko Canada, Toronto. Kwa hiyo yani, na unaelewa kabisa kwamba Toronto bwana ni very, yani ni mjini, usije ukadhania kwamba anaenda kuperform vijijini, hapana, anaenda kuperform Toronto, ni town kabisa pale. So tutakuletea habari zaidi baada ya show hiyo kufanyika, lakini sasa hivi hapa nataka umsikilize OSTAZ JUMA na MUSOMA kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na show ya HARMONIZE huko Canada, akidai kwamba ni moja kati ya show ambazo zinaweza zikampatia nafasi kubwa sana HARMONIZE ya kutengeneza chemistry, kutengeneza channels, kutengeneza mahusiano mazuri na wasanii wa huko nje kimataifa zaidi, yani kufungua mianya ya kimataifa. Umeelewa bwana? So nataka hapo msikilize OSTAZ JUMA, then tutaangalia maoni ya wadau wamezungumzaje kuhusiana na hilo.
Na MUSOMA. HARMONIZE amekwenda zake Canada. Amekwenda Canada akiwa na manager na Mudi Mnyama bodyguard. Mudi anaanza kula matunda Konde Gang. Mudi Mnyama yuko Canada. Mudi Mnyama, hakikisha msanii wetu yuko salama. Msanii wetu hakikisha yuko salama. Mudi mia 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 mia. Okay, tunatarajia HARMONIZE atengeneze connection kubwa sana ya show za nje, mataifa ya nje. Na tunatarajia sana na tunaomba sana Mwenyezi Mungu. Ye na MUSOMA. HARMONIZE amekwenda zake Canada. Amekwenda Canada akiwa na manager na Mudi Mnyama bodyguard. Mudi anaanza kula matunda Konde Gang. Mudi Mnyama yuko Canada. Mudi Mnyama, hakikisha msanii wetu yuko salama. Msanii wetu hakikisha yuko salama. Mudi mia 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 mia. Okay, tunatarajia HARMONIZE atengeneze connection kubwa sana ya show za nje, mataifa ya nje. Na tunatarajia sana na tunaomba sana Mwenyezi Mungu amwezeshe msanii wetu HARMONIZE. HARMONIZE afanye show ambayo itakuwa ni show yenye historia ndani ya nchi ya Canada. Mashabiki wa Canada watapata show kali sana ambayo haijawahi kutolewa na msanii kutoka Tanzania. Number 1 atakuwa ni HARMONIZE, number 2 atakuwa ni Rayvanny. Okay. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuzungumza na HARMONIZE kwa ujumbe wa wazi ya kwamba atumie nafasi hizo za nje, za kwenda nje, apate connection kubwa sana ya mataifa ya nje. HARMONIZE, tengeneza connection kubwa sana ya mataifa ya nje, na connection itakuja na utendaji kazi wako. Show yako iwe nzuri sana na mashabiki wakubali sana, mapromota wa huko waseme wewe ndio wewe. Hatuna wasiwasi naye HARMONIZE, na kufahamu vizuri kwa uimbaji wako na utendaji wako wa kazi, na ndio maana ulipotoka kule mwanzo kule fotokopini ilikufa, na ndio maana Dynamo akienda kwenye show sasa hivi acheza sana. Acheza sana, maana ndio anachukua nafasi ya kucheza, yeye huyo achukue nafasi ya kuimba, yeye huyo achukue nafasi ya kila kitu. Kwa hiyo yote kuikomboa photocopy, lakini mwanzo HARMONIZE alipokuwa photocopy, alikuwa photocopy ilikuwa inafanya vizuri, ilikuwa ina jina kubwa sana na ilikuwa ina heshima kwa sababu ya HARMONIZE. HARMONIZE, tunakuomba fanya show ambayo yani show ambayo utaifanya Canada, Afrika tupate taarifa. Kweli HARMONIZE ameua. HARMONIZE amefanya show haijawahi kufanyika na msanii yote yule kutoka East Africa. Labda Burna Boy na Hamo ndo wanaenda hivi. Kwa hiyo Hamo tunakutegemea sana. Tunakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuafikisha katika kazi yako, ufanye kazi vizuri. Fanya show Hamo, umeenda kufanya show.
Umeenda kufanya show, fanya kitu cha kipekee, fanya kitu cha uhakika, fanya kitu ambacho kitaleta gumzo. Harmonize, Harmonize, msanii number one East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Harmonize, nakukubali sana. Fanya show mwanangu, fanya connection. Tunataka upate connection. Yaani tunataka hizo safari za Ulaya ziwe kila wiki unaenda mara nne, kila wiki waenda mara nne, Canada, America, England, Scotland, German, Paris, kila mahali tunataka ufanye vizuri Harmonize. Wewe ndio msanii tegemezi, wewe ndio msanii tegemezi Tanzania.
Yeah, so hayo ndo aliyozungumza OSTAZ Juma na Musoma kuhusiana na show ambayo Harmonize anaenda kuifanya huko Canada. Lakini kikubwa nadhani hapo utakuwa umesikia kwamba OSTAZ Juma alikuwa anasisitiza zaidi kwenye upande wa shows. Yani kama Harmonize anaingia hivi Canada afanye show kali, lakini hicho ndo kitu ambacho of course watu wengi sana watakuwa wanasubiri, yani waone je show itakuwaje, atajaza au la. Lakini ukiachana na hilo, kwa sababu tunafahamu pia of course, tukirudi kwenye issue ya show ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Diamond last time alijaza. Umeona eh? Diamond nakumbuka alifanya show kama show Ujerumani. Oh yeah, of course ile ilikuwa ni Barcelona, alifanya show Spain. Umeona Hispania huko na alijaza. Kwa hiyo sasa watu wanataka waone je, Konde atajaza? Lakini pia Ostaz, huo ndo ushindani ambao uliopo kwa sasa hivi ni kwamba Diamond alishafanya ya kwake, na ukizingatia kwamba Diamond sasa hivi ana ngoma yake ya Komasava inambeba sana, inamfanya apate fan base. Naona hata ile show ya Spain ilijaa kutokana na kwamba hit song hiyo ya Komasava ilikuwa ikimpushi sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa tunataka tuone je, kwa upande wa Harmonize mambo yatakuwaje. Lakini pia OSTAZ Juma amemsisitiza pia kwamba Harmonize ahakikishe pia anatengeneza connection. Anatengeneza connection, ni show ziwe ni back to back. Unaelewa eh? Kwa sababu tunakumbuka bwana, miaka 2 iliyopita Harmonize alikuwaga anaendaga anakaa nje hata miezi 3 mfululizo akiwa anafanya show, lakini kwa mwaka huu hajafanya hivyo, lakini at least ameenda Canada. Ngoja tuone, je, ataendelea kukaa Canada huko, atapiga show ngapi au vipi? Kwa hiyo tunasubiri tuone what will gonna happen. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia OSTAZ Juma amesindikiza hiyo video na caption ambayo inasomeka hivi kwamba msanii namba moja. OSTAZ Juma ameandika hivyo kwamba baada ya kuposti hiyo video ameweka caption hapa inasomeka kwamba msanii namba moja East Africa na Africa baada ya Burna Boy, Harmonize ameenda kutumbuiza Canada. Nina imani yangu kuwa Harmonize kwamba atafanya mambo makubwa sana ambayo yataleta tofauti kubwa sana na waliotangulia. Yeah, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza OSTAZ Juma na Musoma kuhusiana na show ya Harmonize huko Canada, lakini pia sisi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo utakuwa unaweka, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.